Hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love.
Wagwan wagwan, watu wangu, mkoaje? Mko poa? Hope mko poa. Welcome to the 28 Life Beats podcast. It's your girl ya Chacha.
It's your boy Alfie.
Yeah, it's your boy Riot Onesmus.
Wagwan wagwan. And today's topic itakuwa moto, itakuwa moto kali sana. Make sure umesubscribe na umefollow, umecomment and itakuwa fiti.
Inakuwaje? Wiki yenu imekuwaje?
Eh bwana, mi yangu imekuwa tu hivyo hivyo tu, hadi sijui imekuwaje, hivyo tu.
Sasa hivyo tu ni aje sasa?
Tunaingia wikendi bwana, na mfuko haina kitu.
Hata anka chifuna.
Ah. Cheni mchezo.
Itasaidia wapi? Oh, maybe ile time mtu amechoka, unaweza jipanguza na yenyewe.
Mimi nataka pesa, hakuna sidi zingine nataka.
Ah.
Pesa, pesa peke yake.
Sasa nikikupea pesa utakuwa sawa.
Very very much. Akiwa leo nitakuwa sawa.
Pesa ndio inasumbua kila mtu sasa hivi for now, eh.
Na ndio maana naambiwanga pesa ni roho, sabuni ya roho.
Sasa shida yako, shida yako ni pesa ama shida yako ni ati huna kitu kwa mfuko?
Shida yangu, wacha ujinga, sio kitu ndo pesa.
Lakini one thing I don't believe is that sionangi kama mwanamke anaweza kaa kama hajatumiwa pesa. Unajua boy child, unaweza kaa hapa uambie mzae, "Oh, hello mzae, ni aje poa. Tebu nitumie du, sina kitu." Akwambie, "Tebu jaribu maji moto hapo uone maybe inaweza." Lakini for a girl child, mzae hawezi itikia juu anajua huyu ni msichana, then pia akona asset kwa mwili yake anaweza tumia. So at any time boy child sana sana. So hata mimi sasa nikikosa pesa ni maybe nikukope.
Nani aliwaambia hivyo?
Mzazi wako hawezi itikia sasa kuja kunania.
Nani aliwaambia hivyo? Ati nipige simu hivi niambie dad, ati dad nipigie nitumie pesa na nitumie hapo papa.
Anaweza maliza 30 minute.
Mi kitu ya kwanza, mi sina baba, sina dad.
Aha. Aha.
Na rely tu na mamangu na relatives.
Aha. Aha.
Na relatives wenyewe hakuna. Niupigie mama yako simu, namwambia mom, nitumie 500, sina mchele, sina unga, sina nini. Anakwambia hana kitu. Nifanye nini? Anakutumia 200. Mom, 200 na buy nini? 200 na buy nini sahi?
Na usikia hata wewe nakutumia mingi juu hata chwani inatumangwa sometime unakaa nayo wiki nzima.
Mna overdo chwani.
Okay, unajua tena ina depend na frequency unaitisha nayo. Unaona? Juu sasa kama mimi personally, acha niongelee mimi. Mimi like nikiitisha, siitishangi sana. Unaona? Kwa hivyo nikiitisha watanipea. Lakini ningekuwa ni ile ati naitishanga kuitisha, watakuwa like ah, we iza. Unaona?
Lakini mi naonanga watu wanatufail ni wazazi na relatives.
Mhm, tuende.
Mi kwanza nikimaliza form 4 vile nilikuwa naambiwa, okay, walikuwa wanajua obvious nitapita juu nilikuwanga performer.
Aha.
So like
Show off.
si show off, si.
Si kama sisi. Eh, eh.
Okay, mi walikuwa mi sijui ni nini, but walikuwanga tu na wanajua tu nitapita.
Mm.
Nikikuja hii campus niliambiwanga usiwe nyamaza na shida yako. Unaona ukienda shule ukipata na hii wewe piga simu. Sawa. Nikakuja 1.1. Kai. Hiyo time nilikuwanga na dad, nilikuwa na mom. Mom walikuwa supportive, walikuwa supportive, lakini kwa relatives is where we are drawing the line.
Aha. Unajua
Hapo mnipige na mawe, mnishambulie, mnifanye nini? Hapo kwa relatives tuna draw the line.
sometimes tunasemanga bedhe kama kuna watu wazuri kwa hii maisha ni relatives wako. Kwa nini? Ile time sasa utasema utakuwa msiki ni sawa, mzazi wako atasimamia kila kitu hapo. Lakini ikishafika time ya mazishi, mimi ndo nitatoa ile pesa mingi ya kununua casket, maua sijui nini, tufanye hiyo.
Sasa ona wewe part yako ushafika kwa mazishi.
Aha. Aha.
Sasa hii hujadedi, uko uhai hujadedi.
So ile time uko live, eh?
Ongelea saizi.
Kuwa realistic, tuko
Aha.
Ongelea saizi, achana na mazishi juu inakuanga hivyo.
hapa saa hii vile tuko comrades saa hii.
Aha.
Saizi venye uko uhai, hakuna mtu ako na haja yako.
Mhm.
Wataongea sijui wewe waseme sijui mtoto wetu ako campus. Aya, ngoja siku utainama udedi. Hiyo siku ndo unawaona wamekuja wa mapesa.
Na ni wengi
Si unaona?
Na siku ya graduation wanabeba na mabasi.
na watakuwa wengi. Na watakuwa wengi bado utaona basa hapa hiyo utaiona mzima.
Wamekuja kukuinua juu, hey, amegraduate nini nini.
Kama na kuna kitu nasemanga naambianga mzae, mzae si ni wewe unalipa fees ndio. Madhi si uko hapo ni wewe na wewe mzae madhi siblings period. Na kama kuna uncle maybe mmoja ashaiweka kitu huyo ni sawa.
Thank you.
Lakini wale wengi unapigia mtu anakuuliza, "Hey, kwani aliboy kutoka? Kwani kuna watu waliambianga wazazi kuna nini? Kuna kitu inaitangwa hivyo."
Help.
Nini?
Unapigia mzee simu na kumwambia, "Hey, kwani haikutoka?"
Sasa kwani nyinyi mnapatanga help?
We kuenda huwezi tung'ora upatange.
Mimi sipatangi. Sasa nikikwambia sipatangi huwezi niamini.
Okay, maybe hakutaka kupata.
Ki rich kids.
Si, as in, si
Maybe hakutaka. Unajua kuna si kila mtu
Alafu unatunyamazisha
hivyo.
aliapply, eh.
hapa tukisema nini?
Mm.
Si hivyo.
Aha.
As in Sipatangi help.
Au huko apply, si ndio? Kulikuwa na option.
Niliapply.
Aunge apply na then serikali ikataka kukupea. Juu hii inakata across kita.
Hao ndo walikuwanga planned kids.
Ndo hao sasa. But at any moment then unaona si ati usiiona msee ati mnakaa put the same, ati useme huyu msee mko at the same level.
Ni mwalimu.
Bana.
Ona, si hivyo.
Huyu msee ni ati mnakaa tu hapo.
As in, unajua mimi tuseme like mimi ni vile najua like kukaa basic.
Aha. Aha.
As in, mi si lazima like niende hiyo extra ati nikuonyesha sijui nini, like mi napenda tu like nikae basic. Unaona? Sasa like mimi naweza tumiwa kama 3 so.
3 so.
Nikitumiwa 3 so,
Wewe toa 3 kwa mdomo wako.
Aha. Lakini usiseme 3 so.
Sema 3K.
Sawa, eka hizo hapo nyuma.
3 so, 3 so, nikitumiwa 3 so, naona nimetumiwa 3 so.
Aha.
Haya, tuseme nichukue vitu za soko. Hiyo ni pesa ngapi? Viazi, nyanya na kitunguu.
Nyanya ni nini? Acha ikuje tuso.
Kwa hiyo sasa so ya juu inaenda wapi?
Inaenda wapi?
Sinaenda kwa savings.
Kwani ununui boa hiyo wiki ama ni ati unakula nini?
Kwani unakula nyanya tupu? Usikii huyu mtu, hawa ni wenyewe wanafanyiwa shopping wakianza sem.
Kuna
Zi.
Inakwama inafanya nini mzima?
Unaekewa, unasikia mafuta lita 5, unga wameletewa kilo 6, wamekewa unga
Ndio hiyo hapo. Sukari ndio hiyo hapo.
Aya, acha nikwambie, unaona mimi sifanyiwangi shopping, like mi hujifanyia. As in kitu nafanyanga ni, si unaona hii pesa na save save, pia like mi najua kukamua tu pesa.
Aha.
Watu wenu, sisters na brother, lakini si relatives.
Watu we.
Ah, ah.
Lakini sasa
As in sijui,
Thank you.
unaona ulikuwa unatuambia.
okay, as in mimi niko tuseme in good terms na relatives, cause like mi sinanga mambo mingi.
Thank you.
Ile uko fiti, mi niko fiti, inaisha. Hizo mambo deep deep mi sijawahi form. Unaona? Sasa ndio maana like nasema mi tuko fiti. But sasa hiyo point ya kuitisha pesa niko like sipendangi kuwa burden kwa mtu. As in, sasa mi venye mindset yangu inakuanga like siwezi taka kukua like nakaa ni kama nakuomba ama nakubembeleza.
Lakini sio ni option yako. Wewe una opt usiwapigie simu.
Juu saa mi sidai kushinda hapo ati oh, as in naonanga ikiwa kazi kubwa.
Lakini ni kisu inulia moja sahi na kuwekea.
Lakini hiyo nimeongelea like relatives like, but sasa kuna makuzo. Hey, makuzo itabidi imeiza bwana. Hey, mi nikisota wewe pole.
Wale wakubwa wakubwa.
Lakini unaona hiyo ni advantage ya kuwa na cousins wakubwa.
Unainulia haraka haraka.
Mimi tote ni tutoto tumenipata nyuma.
Pia.
Sasa wewe ndo mkubwa kwenu.
Zi after sistangu ni mimi.
Mi napendanga like nikuwe honest kwa wazazi wangu.
Aha.
Mi nakaanga namwambia, "Hey, dad, uko aje?
Aha.
Uko fiti? Mi niko fiti. Sasa mimi sina do. Na leo nasikia kukula tuseme kama nyama ya so."
Yeah.
Ananitumia. Ni ile niko like mi niko genuine, niko like mi nataka tu like sina, okay, M-Pesa balance yangu.
Unamapproach like in a better way.
Mzae anaitikia. Unajua kuna watu tunalinganisha, kama mimi nikitaka pesa hivyo, kama pesa kaa hiyo, lazima tu niambie mzae kuna tunanunua poto, oh this time tumeambiwa tukaa mna rimu hapo.
Na Portal tena.
Unajua mzae, unajua ukiangalia mzae hayuko juu sana.
Hey.
Mzae hajasoma ile sana, alifika ile time alifika class 8. Mahali ukiangalia ni the same same place. So mzae hii semester nikimwambia tunanunua file by the way, lakini file ya huku si the same na ya high school.
That's cool.
So file ya huku ina cost like 5K.
Nyinyi mnaambia wazazi mna register units na 6K.
Kuna hiyo ndio pesa. Then unaona kama tutatumia hiyo.
Mamangu anakuuliza unadhani ni wewe wa kwanza kufika hapo?
Si unaona sasa unaona.
Relatives mi nakuanga close na wao, but ni ile like
Na anakutumia pesa. Unajua the key point hapa yenye tu.
mi nilisema mi nakuanga like in good terms na wao.
No.
In good terms.
Oh.
But sasa stakangi like okay, yes, inaweza fika point nipige nikuwe like, "Hey, auntie rada ama uncle rada, hey, kuna venye niko mbaya." Unaona? Juu like sitaki tena like kupiga simu home. Unaona? So niko like, "Hey, uncle ni," but sasa like naonanga pia wao wako na watoto. Unaona? Sasa like kushinda tena nikiwa
So unajiweka kwa shoe zao. Sikia hiki, unajiweka kwa shoe zao aje?
Lakini bado unajua ndio maana tunaambiangwa ni kama ukishapata chance ya kutumia mtu fanya.
Unajua wao wana wewe one.
Unaona by the way ukiangalia in Africa ile kitu inafanyanga by the way tukue nyuma moso. Unaona kama first born, second born venye unatumiangwa, unapata umemaliza shule, si ndio? Umeenda maybe umepata kazi yako, umeanza hapo. Sasa mzazi yako anakutegemea wewe mwenyewe ati ndio utafunza ma last born sijao watoto wengine.
Na hiyo ni mbaya.
Na hiyo ni mbaya by the way. Ndio maana nasemanga aje mzazi unafaa kunipea kwanza chance nianze kwanza mimi ni establish na nikuwe stable kwanza.
Hiyo ni mbaya. We are still young kwanza kushika responsibilities zingine zenye hazifai.
Ya, hiyo ni yake. Si ni aliamua kuzaa watoto. Kama aliamua kuzaa watoto si ule.
Like inafika point at your siblings, uko shule lakini siblings wako nyuma wanaambiwa na mamako, pigia sister yako uone kama atakurushia kitu.
Sijui. Sijui nini nini nini. And that is the biggest problem in Africa by the way.
Like hiyo kitu ni mbaya.
Ndio inafanyanga tukue nyuma sana.
Na unapata comrades wengi sahii wana struggle, wana suffer juu the little wanapata wanashare na wenye wako nyuma.
Ukiangalia. Imagine hata kuna mtu anapatanga pata pesa ya HELB, unasikia ati ametumia mzazi wake sijui alipie wale wenye sijui wengine sijui ati school fee.
Aki mothers mahali muko tu, mi mtusikize, hiyo HELB hiyo ni loan yetu, si loan yenyu. Imagine kuna mzazi ako mahali anategea HELB yako ingia na kwambia tupate, unapata 20. Unajua kwanza mama tu napatanga 20K.
Ashajua.
Wangu na mama
Mam napatanga 10.
Umebambwa.
yangu ni 5, hata kuna unapata mingi, yangu ni 5.
Napatanga 10.
Napata.
Okay, tuseme uliangukia ukapewa band ya kwanza. Mam band ya kwanza ndo anapatanga 20. Si tuko 4 5 huko nyuma.
4 5 hapo. Unaona kama mimi niko 5, eh?
4 5 wanapatanga 6 7 7.
Thank you. Na kuna time unapata 4500.
Wako hapo hivi. Na sometimes hata serikali inakataa kuweka pia. Sasa unaona ni mbaya.
Sasa unapata huyo wa kwanza amepata 20K, lakini mamake ana demand kama 10K.
Imagine.
Alafu hiyo 10K yenye mimi nimebaki nayo, naambiwa nilipe fee na nifanye shopping.
Then sometime ndo nasemanga unaona yule msi alikam na issue ya HELB kwa comrade. By the way, huyo mtu naye alisaidianga sana.
Alisaidia, lakini nao government wametu hadi sijui ni kufanya mnatumia wazazi messages za nini shwali?
Message yangu imewafikia, nasikia tu mzae huyu nini, nasikia pesa ni nini.
Ina mama nakupigia simu, nimeona HELB yako imetoka, si unisaidie 3,000.
Sasa mi kwanza ama wacha tu.
Ati wacha tu.
We sema, ongea, ongea.
Ongea kutoke.
Huyu ni mamake, huyo ni fungua roho.
Oh, mama alisema aje? Unajua sasa hivi
Wacha, wacha. Mtabambwa. Wataninasa.
Lakini hiyo wazazi mnafaa mnatutumia pesa tukiwa shule and like mwache kutupia responsibilities.
hawaoni, tunawalimit hawataona.
We are still young, ndo tunajinurture. By the way, we are still nurturing ourselves.
Then pia mtu akishamaliza shule ile kumtegemea sijui ati kwa kijiji ati payback time.
Ati nini?
Ikishafika ile time nishaani pesa mingi, wache tu at least niende ni establish kwanza. Nipende like 10 years hivi.
Thank you, thank you.
Ati niende nifanye mjengo iko fiti, nimeoa, yani niko na vitu at least ukiniona yenyewe I can help.
Imagine tunabuy
Aya, ebu nilistie priorities zako.
nikiwa kama youth sahii. Hey bwana, priorities ni mingi. Like sahii ndo na grow, sahii ndo najua like nataka hii simu, nataka hizi nguo, nataka kukaa hii lifestyle. Una like we are still young, acha tuende tukajibambe. Imagine sahii ati napata hiyo 500 yenye napata kidogo, kabla nende nikaenjoy maisha yangu, najipeleka hoteli ama sort of thing, mamangu ananiambia tumia brother yako 300.
Na of which ni kulimanga. Unajua hii ndio only chance ya kuenda maybe kutembea mahali unataka. Juu kuna ile chance itafika wewe uko mzazi, si ndio?
Thank you.
Then unahitajika pesa. So hii ndio ile chance nasemanga, hata ninaambia mabeste sometime hata tukipata hii HELB wewe kanyangia like 2K tutokee tuende tutembee.
Twende Vasha.
Juu tuende tutembee tu.
Kwanza niliendanga Vasha, watu wameumwa.
Wewe piga sherehe tu. Eh?
Anti yangu, mama yangu, jamini, mnawashwa nini?
Ulienda Vasha?
Mnawasha, tulienda.
Issue uliwaambia.
Ala.
Niulize kulikuwaje.
Issue uliwaambia.
Niulize kulikuwaje? Niulize kulikuwaje?
Kulikuwaje?
Okay, Vasha kulikuwanga fiti, but sasa like point ni ukipata pesa, go enjoy yourself.
Raha jipe mwenyewe. But
Jipe.
Sasa unajua hizo zilikuwa
to
Mkipata
zako. Priorities zako. As in saizi kama youthman.
tupe priority zako.
Kitu ya kwanza mimi naweza sema nipewe like 10 years yenye nasikianga. Hiyo kitu ya kwanza usha establish wewe mwenyewe, uko na nyumba yako, uko na familia. Then after that maybe uko na kila, yani at least kitu essential things like yenye inahitajika hapo kwenye gari hapo.
We mzee, sasa unafikiria kuoa?
Si nimesema in like 10 years hivi.
You are lost.
You are lost.
I'm lost.
You are lost.
You are lost.
Hata after 10 years hufai kuwa umeoa.
After
After 10 years. Kwani mwanaume unafaa kuoa like ukiwa which age?
Sasa
39.
okay, age ina age tunasemanga
as in, unajua pia ina depend. Juu kuna mtu anataka kuoa mapema, kuna mtu anataka kuoa akiwa ashapata do.
na kuna sisi hatuolewi.
Lakini sasa inasemekananga aje at the age of 25 msichana hufai kuwa kwenu. Kama utakuwa kwenu, kitu ya kwanza unaumiza mama yako. Then mwanaume tunasemanga 30 to 35 hapo. So mwanaume ukiwa below 30 unakuanga ushachoma.
Bwana, 25 hata ndo naanza sasa kufikiria maisha.
Hiyo time mzazi anataka at least hata wewe umuondokee hapo, at least uende kwingine, then kwanza kuingia watu wengine.
Sasa unajua mi kama mimi, mi priorities zangu ni like mimi nijijenge mimi kwanza.
Si tukiwa
Unaona?
Thank you.
After nimemalizana mimi, sasa niende kwa wazazi.
Wajenge before hata uanzishe familia yako.
Niwajenge wao.
Thank you.
Sasa hii part ya familia ni
Ati
Lakini hata I don't think hata bona option ya mzazi kusaidia mzazi mapema hivyo.
una zi
lakini kitu ingine,
As long as huyo
unaona kama
ona
mzazi ako age of
sahii
kitu iko ni unaona mimi ukiniuliza, mi kwetu nataka nitoke nikiwa 28, 30.
40, hebu niambie mzazi yako age of 40, 50.
Lakini shida Kuna vitu huwezi fanya ukiwa kwenu.
Mimi kama sahii nataka nitoe mamangu mahali yako, si ni mambo ya sinanga baba. So like nataka nitoe mamangu kwa kijiji, at least nimpeleke place ingine better. Hata kama sitamtoa kwa hiyo kijiji, like ni make life yake ikuwe better.
Ichange.
Ichange. Like kama ni mtu wa shamba, nimwandikie mtu wa shamba. Okay, vitu za nyumba atakuwa anajifanyia juu tena hawezi kuwa lazy. Ati ana lazy tu hapo. Like mimi nataka tu nione mamangu amekaa maisha poa na maisha yenyewe. So like mimi sahii ukikuja ati Alfu unakuja unanikatia unanipea ball. Huyo mtoto amenilimit na vitu zote na angle zote.
As long as
Juu pesa kidogo nitakuwa napata, nitakuwa naipeleka kwa mtoto. Na ndio maana nasema like kuolewa hata iko kwa wish list ama kwa priority list ama mbali sana.
So iko mbali sana. Sasa ndio maana nasemanga unajua lazima
Wewe na usifike 40 kama hujaoa, wewe ushakuwa sugar daddy.
mpaka tushaambiwa mtu aoe then tushaambiwa pia watu aoe.
Ushakuwa sugar daddy. 40 nini?
Ona, unajua unaweza kuwa 40 but watoto like hawako kwa priority list yako.
40 iko mbali sana. Lakini wacha nikwambie na mimi hapo nakutoa kwa nini?
Juu ona, kuna mtu like yeye hataki like responsibilities. Unajua hii kitu ni entitled, like huyu mtoto sijui oh hii nini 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 mama yake sijui hizo bills zote. As in hii kitu ni stressful.
So like yeah,
So kuna mtu yeye anataka like mimi acha tu ni chill na jeshi yangu. That's all.
ukwe uncle, ukwe like
Mpaka lini sasa?
The
uncle,
Mpaka lini?
cool uncle.
the cool uncle, the unmarried one. Okay, but itafika place utapewa stress na society, like watakupush.
Pia hata jina yako inatapelekwa mbele ya nani kama utanini at least ni poa sometime kuacha.
Hey bro, si ule ai sasa mazishi yako sitaisha saa 3.
Na as long as wewe ni mwanaume unafaa kuwa. Watu hata hakuna kitu ya kusema. Hakuna kitu ya kusema hapo.
Sasa eulogy hakuna kitu ya kusomwa, sitaisha saa 3.
By the kama hakuna hata nini ama nini.
And then the societal pressure iko.
Nayo iko mingi.
Mwanaume uko you are 40 hujaoa, hujafanyiwa nini.
So mambo itaanza kukua ni kwani nini generator ifanyangi
Itafika hadi place yenye hutaki kwenda home juu ya pressure wazazi na society.
nayo iko.
Sasa mi like mi kuna kitu huwa inisumbui kichwa. Mi like kama kitu haiko like kwa akili yangu, like mi nitakwambia tu peupe, nikwambie sasa usikii hii hainibambi na sifanyi. Lakini kama ni mzazi nitamwambia cheki mom ama dad, sasa usikii hii unataka nifanye hivi. Unaona? Lakini sasa mimi sitaki, nataka nifanye hivi. Like huwezi mwambia tu like kama vile utaambia watu wengine sana, by the way.
Nataka hivi. Na wazazi wanafaa na respect decisions zetu. Hawafai kutupangia maisha by the way.
Hatufai kupangiwa, lakini unajua kuna age hata hiyo inafika hata mzazi unashinda kwani nilizaa nini?
Mzazi anaanza hadi kutafutia dem bwana, anaanza kutafutia bibi.
Ushaijua at the age of 20 kama boy child, by the mzazi wako anataka kusikia maybe hata ulionekana kasichana kanani, at least hiyo na creating, at least anaona hapa alizaa akaona mwanaume. Unajua, lakini unakaa hivi hata msichana hakuna hata yeye mambo
Na nikiamua kupeleka msichana home, mtafanya, mtadu.
kupeleka msichana ukiwa msichana au usikia hata hiyo ni pressure na wewe mzazi mamako mapema haki.
Sasa ngoja. Haya,
But hiyo ni decision wewe mamako
Yeye ndo
umefanya vizuri bidii.
mapema sana.
alisettle na wanaume. Mi nani amemwambia nataka kusettle na wanaume?
Ukisettle na hiyo msichana then
Si tuna adopt mtoto?
decision nayo imekuwa noma haki though.
Si tuna adopt mtoto?
Lakini hiyo kama kuna kitu nataka kuwa mamako mapema nayo ni kitu kaa hiyo.
Lakini unaona nakaanga tu hivi nasema maybe like some people unajua wanakosanga kusaidia because they don't know how bad your situation is at the moment.
Ndio maana sometimes I think ukiangalia kama mtu anasemanga aje, mtu ni anasikia kenye kiko kwa sikio yake. Unajua kama mimi mwenyewe siumwi, siwezi feel.
Huwezi feel pain yangu.
Then pia sometime hatunanga trust ile ya watu wa home, yani relative wetu hatunanga trust kabisa. Unajua mostly na shida inakuanga nini? Tuseme mzee wako na mzee wangu ni mabrothers, washakosana. So hii ni nini tunaichukua hapo, tunaileta wapi? Kwa watoto wetu. So siwezi kusaidia juu nilikosana na baba wako.
Lakini like unafaa unajua like nikikupigia simu nikwambie niko msick nitumie 100 niende hata kama ni Cetirizine ama Piriton. Like unafaa unachukulia hiyo kitu na uzito. Juu unasema nakwambia naumwa na kichwa, unaniambia kunywa maji tu ulale.
Na moso ndio inakuanga maji ya chumvi by the way. Inasaidianga sana.
Nakwambia kunywa tu maji ulale, alafu ukiamka utakuwa fiti. Mimi ndo najijua nimeumwa na kichwa kutoka jana.
Unajua kitu wanaonanga ni like hawaoni part yenye huwaambii. Unaona? Like unajua normally ukiumwa na kichwa huwa unanyamaza.
Lakini sasa hii imekuwa extreme ile uko like, walai sasa usikii imezidi.
Kitu hadi unasema,
Lakini sasa wako ile ya, hiyo ni ile tu normal. Wewe kunywa tu maji na ulale.
Ama nakwambia sijakula siku 2, unaona ni kama na exaggerate vitu.
Unaanza kusema, hiyo tunajua tu mnasemanga tu hivyo.
Unajua kuna kazini yangu nilipigianga simu namwambia sijakula siku 2, akaniambia umebakisha 38 days
But then yes man alifika.
upige rekodi ya Yesu.
Then by the hata ukiangalia ukweli, by the way, watu wa home hawaelewangi hii situation yetu by the comrade tupitia.
Hiyo kitu iliniuma.
Lakini alikuwahi.
Imagine ati hawezi kazi umebakisha 38 days upige rekodi ya Yesu.
So at least uko mahali. Then yeye akaichukua.
Dakiuma.
So akufeel kenye.
I feel kitu namwambia. When you deep down unajua niko na 15 bob peke yake. 15 bob haiwezi nunua unga. Itanunua sukuma lakini haiwezi nunua unga.
Na sukuma sasa labda uchemshe.
And then
Ba najua hakuna nyanya,
Hakuna mafuta.
haina nini ama nini.
hadi mafuta hakuna.
Sasa ni uchemshe tu.
Then hata sometimes unaona hata naweza chukua tu mzae nikuje nimfungie huku nimpe tu 500, mzae nakuwa anakutumia tu 500
Hata gas una. Sasa
Thank you.
pekee.
Then umpe hiyo 1K, umpe hiyo 1K, umwambie na kuweka kwa hii nyumba.
500 tu pekee utumie hiyo wiki mzima.
Uko unaenda classes unarudi, classes unarudi, alafu kuja uniambie 1K utatumia for how long?
Utanini? Hapo una print kitu ya kwanza, kuna masaino. Sijui kuna 20 bob, sijui mnatumia sijui ya kufanya sijui ya group assignment, oh nini nini.
Ya group assignments. Umepita kwa barabara umechukua smocha.
Au umechukua huko. Si
Alafu unaambiwa survive na 1K.
survive.
But mnafaa mnaelewa like our situation. Tukipiga simu home tunakwanga at our lowest.
nakuanga mbaya, ile mbaya.
Tunakwanga mbaya. Ile like unaona mi nisipopiga home ni hivyo kitaniramba.
Lakini unajua wazazi wengine ni yani ni they don't take care at anything. Useless tu wanaonanga yani ni normal things. Maybe kama kuna mwingine ashaipitia italingana, wanaona enyewe huyu mtoto ananisoma wana tu.
Sasa unajua kwanza kitu huwa inani, as in, okay, nasikianga ati sijui oh, mtu anaambiwa, unajua hata sisi tulikuwa tunaendanga hivyo siku mzima bila kukula, sijui oh, tulikuwa tunaenda shule bila viatu. Bro, bro, sasa mimi tu msee, nyinyi mlienda, sasa mimi nitawasaidia aje?
Wanaanza kuleta vitu zao za kitambo. Mimi sasa mimi mnataka nikae.
I think napenda mzae anapenda kitu alikuwa ananiambia, sijui nilikuwa nataka kitu 5 napika kwanza ugali hapo, then hata ilikuwa naweka chumvi tu pekee, then nakula mimi nisharoka naenda kazi.
Wana exaggerate kila kitu. Ati nilikuwa nakula ugali na chumvi.
Hata ikuwe ni ukweli, si ndio? Ni sawa, ikuwe ni ukweli, lakini ilikuwa hiyo time.
Haya. Sasa wewe juu uli experience hiyo, nataka bado pia mimi ni
Unataka
Yaani mtoto wangu apitie the same same
experience hiyo.
ati mnataka ikuwe kama ni generational thing.
thing. Ah, hakuna.
Ati juu ulifanya hivi lazima huyo atafanya hivi, lazima wenyewe watakuja wafanye hivyo.
Pia tunaenda tuki-upgrade pia.
Bwana, nikipiga simu, si ati napiga simu, as in, cheki, mimi niko shule, si uko mboka.
Thank you.
Kwa hivyo sasa mimi si ndatoa wapi do? Cheki, aki walai mzae. Mzae na mama lai.
Mimi nikikuja shule mliniambia
Mi nikiwapigia as in, na appreciate huwa mnanitumia.
Unaambia mzae man, wewe mzae huko. By the way, kwa sawa mzae, by the way, before.
Huwa mnanitumia, lakini mi walai
What? Haitoshi. Ongeza ongeza tu.
nitoshe.
Pia unajua sometimes tunaweza kuwa tuna blame hao relative, lakini ukiangalia kuna wengine maybe pia wana struggle pia, wanaona maybe enyewe unaangalia huyu relative ama nani enyewe hiyo kiwango hana. Unaweza taka maybe ni kusaidia, lakini ukiangalia huyu mtu mimi hata ako na watoto wengi, kazi yake ni kibarua ya 200, siku ingine amekosa. So unapata like that chance, sijui kama nyinyi mnaona huyo mtu kukataa kukupea pia pesa ni genuine tu.
Ni genuine case.
Si
But unajua kuna ile yenye ikwangi genuine. Mi najua anti yangu, anko yangu na nawaangalia.
kiaje sasa?
Najua anti yangu, sikiza.
Hii ni personal. Sikiza.
Anti yangu, anko yangu, mko na mapesa, mko na magari, mko na manyumba zenu. Alafu nakupigia simu, nitumie 200, unaniambia ati una, god damn it.
Ebu click.
Hadi nimemiss you.
Acha hivi ni hivyo. Hata bidii anko na mzae sikieni
Okay, kuna ile genuine, unajua hiyo genuine case, kuna ule anko mwenye huwezi pigia juu unajua like hadi ana struggle.
Enyewe hiyo inaeleweka. Lakini kuna wale
Lakini kuna ule mwenye umepigia simu unajua anafaa like ako na hiyo nini ya kukusaidia. Ako na capability, thank you, ako na capability lakini hataki.
so
Alafu mimi nakuitisha 200, in your logical sense unafaa ujue hiyo 200 unafaa multiply by 10 ikuje 2K. Unatumia rwabe.
Bro, mi kwanza kuna kitu inanisinya.
na amejaribu sana pia.
Hebu imagine nimepiga simu, niko like, si unitumie chwani. Anaeka chwani. Bro.
Na ni mzazi pia ama ni comrade mwenzako?
Ni relative ama mzazi.
Zi, mtu mkubwa.
Mtu mkubwa tu.
Cheki, we ka we ni wetu, si mimi si mimi nilikuambia ukuwe wetu.
Chwani, unanitumia chwani ya nini? Nikimaanisha chwani I meant something little lakini haikuwa 50 bob.
Si chwani.
Unajua sasa mi kitu nasema ni si mimi nilikuambia ukuwe wetu. Na si mimi nilikuambia ukuwe mkubwa kunishinda.
Kwa hivyo mi we nikikwambia chwani usinitumie chwani.
Aki, multiply it by 10 ama hata 20 jameni.
Ikuwe kitu
Hata nitumie 51 nione uli make effort.
Sasa mimi nakutumia 50 bob, anakutumia tu 50 bob plain hivyo.
Akuongezea. Hivyo tu.
Hivyo tu.
Unaenda unakula KDF tatu then na nini ingine haina hata kitu ingine.
Strong tea.
Na juice cola.
Strong tea.
Juice cola baby. Ah, lakini iko siku.
Lakini like if unajua uko na hiyo capability ya kusaidia mtu, mbona umtese, mbona unini?
By this idea, by this idea.
Unajua tena wana take advantage, as in wanataka uwabembeleze. Unaona?
Mi siwezi kusuka, I can never.
Sasa Sasa hapo sasa kama mi personally, like tuseme mi nakuanga na pride. Okay, as in sina pride, me I'm humble, but kuna ile
Kakiburi kidogo.
Top notch, eh?
Usiweke kiburi, ukiweka kiburi unaharibu. As in tuseme mi like siwezi like kuambia mashida zangu.
Oh.
As in mi nataka acha mi ninyamaze. As in niketi chini nifikirie venye nitaisolve, unaona? As in kama option yangu ilikuwa kukuomba do, nitakuwa like, "Hey, auntie, sijui, oh, nataka do." Sasa nitakuwa like, ah, hiyo hapana, hiyo haiwezi make. Unaona? So mi nitakuwa like, ah, acha tu ninyamazie, nitajua tu venye nitajipanga. Unaona? Sasa hapo itaanza mambo mingi, sijui, oh, unapiganga simu sana, sijui, oh.
Oh, unaitisha sana.
Sasa
Hizo pesa zote ni za nini?
Unatupigia ile time unataka, ile time unataka tu pesa. Kwanza by the way inatumika sana.
Sasa tena mkienda sasa we ndo utakuanga topic.
Sasa mnataka niwapigie nini?
Ati unajua kwanza aliniitishanga pesa.
Hata nilikusomesha.
Bro, mi sina masaa ya kujibu hizo maswali.
Imagine unajua hata sio anaweza sema alikusomesha by the way. Eh, nilishai kutumia so hiyo so
By the way, after hiyo kwa graduation, ati nilikuwa namtumia pesa na ni so na alituma siku moja na ukiwa 1.2 walituma
so tu pekee na alituma once tu pekee.
Hata ajui uko campus wapi.
ukiwa hata ujui unafanya course gani.
Yeye anasemanga tu mtoto wetu ako campus.
Unajua kuna mtu unapiganga unamwambia okay, kwa familia yenyu mko Charity wengi. So like ukipiga simu unakuza ni nani, ni Charity, Charity mgani yo.
But wacha nikwambie at any time, lakini acha nikwambie at any time
Bro, hujui sauti yangu.
Ama hata una namba yangu.
ushaipigia mtu simu mara mbili, amekuuliza hivyo mara ya kwanza ni sawa, inaeleweka. Lakini ya pili hata usaipiga, hata kufa tu.
Hata we
Au hata ile kitu ya maana kufa.
Kufa.
kufa kama kufa.
Unasikizanga kive? Kufa. No, no, kufa.
Kufa. Kufa.
Lakini tu ai, hapana. Kwa hiyo unajua by the way unaweza piga simu home, watu wanaweza kusema umesumbua sana, unapiganga tu time unatuhitaji. Yes.
Exactly.
Nawapigia simu juu nawahitaji.
Na hakuna otherwise.
Hakuna hakuna vile nitakuwa loaded kwa simu alafu nakupigia uko aje.
Siku ikifika mimi nitaninia.
Bro, siwezi kuwa wenu na mnitumii do.
Nikikupigia simu jua ni pesa.
It's a privilege to have, acha nijiongelee. It's a privilege to have me. Kwa hivyo nikikupigia chukua.
Na unitumie pesa.
Na ukichukua unitumie kama nimekuambia punch, bro, usinitumie punch. Wewe ongeza kitu juu.
Ongeza hata 100.
It's a privilege to have me.
Lakini unajua ile shida inakuanga ni eti ule mtu bedhi anakutakianga mema tu ni mama yako. Sometimes hata nakumbukanga tukiwa high school, kuna ile time tumekaa tu hivi mwalimu anakuja atuambia si msome. Hata kama hutaki kusoma for your sake, ati for the sake of your mother. Huyu mama anateseka sana by the way, anakuombea.
Unasikianga tu wacha nisome juu ya mamangu.
Unajua kitu ya kwanza mzae anasemanga aje, siwezi kulipia school fee na nikuombee. So mimi kazi yangu nimelipa school fees, ndio? So madhe anazalipa then akuombee. So hapo pengine wewe ndo utajipanga.
Na single moms huku nje wapewe heshima.
Italingana by the way. Kuna watu by the way, kuna watu wanaishi maisha poa by the way, kuna single by the way.
Single parents, I mean single parents. Single mom, single dad. Wanajituma, na wanajituma.
Then kuna wengine pia tuko nao wazazi wawili then lakini tunateseka tu.
Unapata dad ako present lakini ako absent.
Of course na hiyo ina happen mingi.
Like mget kitu namaanisha. Ako lakini hakuna kitu anafanya.
Lakini hayuko. Anaitangwa sijui whatever something of that kind, hata ingine imepotea.
Yeah, okay, like tumefocus sana na side negative.
Aha.
Still to appreciate wenye wako present na wanajaribu.
Aha.
Na ukinipea pesa si lazima uende ukishout shout huko nje.
What?
Sasa
Mko family gathering bwana, alafu mnaenda tu huko, alafu huyo alikuwa anakuja anaambiwa, unajua aliniitisha 3,000 na nikamtumia.
tio unajua ule alinipigia simu. Bro,
Like what the
Then hiyo message hakuna
sasa
fuck?
kudelete hiyo message, so itakaa hapo.
Kwanza hadi na karibu retrieve ama na screenshot ikae kwa
hadi anaforwardia mzazi. Bro, si ukuwe the
Unamtumia.
gallery.
cool uncle mwenye unatumanga tu dono unacheza chini.
Bana unacheza chini. By the way wanakuanga cool sana. Mtu anajua kucheza chini.
Ndo maana mi nasema like sina dream ya like kukuwa na kuanzisha familia haraka. Sasa unajua tena kuna wale relatives ukiwaambia shida yako wako zile za bro, sasa usikii we bro yake uko sawa, we vumilia tu. Hii ni mambo ya dunia. Sijui bro, nimevumilia hadi nimekupigia mzee.
Mambo ya dunia gani? Tuko kwa hii dunia na hiyo ni mambo yetu.
Tuko kwa hii dunia na hiyo ni mambo yetu.
Ati sijui oh jitume. Bro, nimejituma, nimekupigia. Unataka nijitume wapi kwingine?
Unajituma wapi huku? Unajituma wapi huku?
Hakuna kujituma ingine hapo apart from that.
Ati nitumie 50 bob sijakula as long as sijaanza kutetemeka.
Bro, Na amekwambia sitetemeki.
Like yo. Na
Then advice hiyo time ndo inakujanga, by the way. Sasa I think ile advice inaweza kuwa kubwa ni mtu kuwekea pesa.
Ati sijui
Anything else apart from that haiwezi
wala.
Mi niekee pesa alafu anza
kusaidia.
Alafu uniambie hizo story.
kuniambia vile utaipanga. Unitumie kama 4K ama 5K alafu niambie, Chacha, nataka hivi, hiyo pesa ipange hivi na hivi na hivi ndo ita last longer.
Utaipanga sasa.
So unaanza kunipea advice na hadi hujanitumia kitu.
Ati sijui oh, sisi tukiwa shule tulikuwa tunapewa 10 bob.
Tulikuwa tuna 10 bob, 10 bob ya time yenyu si 10 bob ya time
Bro, unajua
Na tuko na kiatu.
yetu.
ati sijui
But that huwezi pitia the same same thing yenye mlipitianga hiyo time.
mi kwanza kitu as in, kuna vitu sipendangi kusikia, by the way, to
Ndio na ina change, by the way.
Mimi
Eti hiyo time
be
hadi
yangu.
sincere.
nitakuzimia simu.
Sasa sijui oh, tulikuwa tunaenda bila sasa kiatu, mi sijakuitisha kiatu msee.
Hiyo
Mi nimekuambia mi nitumie do, niko mbaya.
Tumia pesa,
Wewe
na hiyo time
eh.
nitumie hii ingine wacha.
na pia hiyo time kiatu kama una ilikuwa kitu normal tu, mlikuwa watu wengi by the way mkienda.
Hiyo ilikuwa luku.
Lakini saa hii haiwezekani.
Bro, hiyo time bila kiatu ulikuwa luku mbaya.
Bana.
Unaweza pia.
Bana, as long as uko na trouser, hadi ilikuwa flex kutembea miguu
Lakini
Kwanza ukuwa umekatika miguu hivi.
tupu.
Ulikuwa na
Hadi mademu anakutafuta. Ana walikuwa nadhani, walikuwa wanasema sasa ndo watu wale male kusema
bwana, sasa wao ndo walikuwa masharp boys hizo siku.
Hiyo time ulikuwa na kwanza unapewa sifa, si eti nini.
bana.
Ni kama nyota iliisha hiyo time pia.
Alafu sikie, alafu by the way sasa wazazi, mi kama hujanitumia pesa usinipe ma advice mimi.
Tuache walai. Na ina maana ati anything.
Tuache.
Punguza.
Hii dunia tumejua tumekuja kufanya nini na tumekuwa wakubwa, tunajua tunafanya nini.
Jo.
Advice tupunguze.
Na nimekuwa mkubwa, nimejua niko mbaya, nataka pesa.
Tupunguze, by the way.
Thank you.
Na ile kitu ile tamaa ni pesa.
As in, nikitaka advice nitakutafuta.
Pesa, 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 pesa.
Saizi bro, mi niko mbaya, nataka pesa. As in advice, we chill. Unaona masaa nitakuwa sasa usikii kuna venye sijui oh, nini, hiyo utanipea. Bro, sasa nataka do.
Alafu unajua kitu ingine yenye inakuanga mbaya ni mi nateseka nikiwa campus, alafu nikigraduate nianze kupata kazi, mnaanza kunitafuta. Ati huyo mtoto wetu, mbona mko mnaniita mtoto wenyu nikiwa campus, mnanitumia pesa?
Sasa hiyo utapata si wetu, sasa utakuwa mtoto wa kijiji yetu sasa. Hiyo kijiji yote ati huyo mtoto umesoma.
Ati mtoto wetu, mtoto wenyu mkiwa na nani na mam ndo amestruggle na mimi.
Hiyo ile time ya kuteseka unakuanga wewe peke yako, lakini ikishafika time ya kunini, hiyo ndo ile time sasa wana kijiji sasa si wote tuko hapo.
Umeanza ku earn, umeanza kupata tu pesa. Wanaanza kutafuta, si utafutie mtoto wetu kazi, oh, si utufanyie connections
Umesoma nini? Oh nini? Nini?
Na sasa
Na
huku, oh, si
zile masiku ulikuwa
ushajiuliza
utufanyie huku.
unateseka walikuwa wanakuongea.
Wanakuangalia tu hivi,
na hakuna.
Sijui oh, bro.
wanakucheka ati acha
Then pia sometime unajua kuna kitu noma kama kuambia mtu atutafutie watoto wetu kazi.
That shit, man.
Then ukiangalia huyu mtu alidrop class 2.
aki.
Huyo mtu kitu ile kitu ana
Na ukikataa kumconnect anakuchukia.
sasa utaenda kuconnect mtu uende ukajaribia CV huko pia eh.
Anaona kama wewe ni mbaya. Imagine kuna mtu amekuja na certificate na degree ama masters na kuna huyu dropout wa class 8 ama hata form 2.
Hatuwezi saidiana pia.
Still depends. Kuna mtu dropout juu yake kutaka.
Yeah.
Kuna mtu dropout juu ya like situation.
Situation of course hiyo na tunaelewa.
Uko na option ya kurudi shule ya Alfi.
Lakini ndio kuna situation yake inafikanga.
Atu, yes, una test. Si watu si kuna comrades wamedefer. Wanaenda wanatafuta pesa wanajirudisha shule.
Tuseme maybe uliachia class 7 form 1 huko hivyo.
Sasa hiyo ni kesi ingine basi.
Sasa unaona sasa hii ndio maana tunasema situation, lakini at this time but unajua kuna hata pesa mimi naweza pata saa hii na siwezi rudi shule. Kwa nini unaenda kusomea nini?
Mimi hadi mimi sasa nikipata pesa na drop out, sikufichi mama usikie hii.
Na aim na ni kutafuta tu pesa. So as long as ushapata hii chance ya kupata pesa, tunaenda. Otherwise my relatives tutumieni tu pesa. By the way, kuna wale tumesema kuna wale
Isikuwa ati mnachanga tu time ya mazishi, ati time ya burial, ama time niko hosi, ati natesekea hosi ndo mnaanza kuchanga.
Yaani
hata
Si.
siku nimekuwa fiti, sijaiona hata meso ati hai unaendelea aje.
wasichangangi. Haya
Lakini siku umesikia sijui nani ako hosi ndo unakimbia.
Hiyo time ndo hadi unaletwangwa apples na makuku na mayoga
Bro.
Na hiyo time huwezi kula.
na huwezi kula,
Oh, inakuanga ili ubakie then waenda wakule. Na akili na iko juu sana kuambia.
Iko hivyo. Iko hivyo.
Acha kuja, huwa amejam.
Wanakuja ni kama
Acha kujam.
Niko fiti. Niko fiti.
Acha feeling.
but unajua kuna time inafikanga unalinganisha, unaona hii kitu ishai kuhappenia, like you feel bad.
Ni work with fact.
Tuseme kwa mtu wenyu kuna mtu ashai kuwa mgonjwa, like akikuwa mgonjwa hakuna mtu alikuwa anachukulia serious until akaenda hosi. Ndio mnaanza kutembea, tutafuteni gari tuende tumuone, tutafuteni gari tuende tufanye nini.
Kama
Mnampelekea matunda, machipo, makuku. Hiyo time hadi hawezi kula, hadi mwende na nini.
huyo mtu hayuko. Unaenda kumforce.
Bro, mtu anakula na tube unampelekea kuku akule aje?
Anakula.
Ati blendiwe.
But si watu tutumie saa hii for real, at least tuko nini?
Inablendiwa na hizo tube za hosi.
Have you ever wanted?
Ah, man.
Ati Lakini jo, si mtutumie pesa.
Juu maisha.
Point ilikuwa pesa.
As in, point ya leo ilikuwa mtutumie pesa.
Na mkuwe caring na mtusaidie jameni.
Na tusaidiane at least. Si ile at least hii time yenye tunateseka, at least pia sisi ili tukiweza kuomoka, pia sisi nyinyi tuwakumbuke.
Ati
And then
Juu mi hakuna venye ati sahii nateseka unisaidii alafu ngoje nikipata donda kusaidia bro.
haiwezi.
I won't na nitakumbuka.
Then ushaijua, sijui kama ushaijua, ukishakuwa nini, maybe uko na tu pesa pesa tu yako, sasa unaanza kusikia uko na kiburi. Unajua kuna time unafika hata wewe usisaidia kila mtu. Eti pesa ni yangu.
Tena pesa ni yako, umetafuta na ni jasho yako.
Sio nikiamua kuwapea ninawapea.
Umepoteza pesa mingi before ufike place yenye uko.
Na unajua kitu waangaliangi ume sacrifice nini?
Ulipitia nini? Ufike hiyo
Time yako, effort, bwana.
Wao wataki kuona struggle umeacha huko nyuma, wanataka tu kuona success yako.
Wewe unataka tu kuona, wewe unataka tu kukulia pesa yangu rahisi.
Like, thank you.
Bro, pesa yangu kulia rahisi.
So hii ndio time ya kubuild friendship na mimi, juu kuna time utasema ulikuwa unanijua ama mimi ni wa kwenu, then
Hebu mtu test sahi.
Na ndo maana unapatanga, unaona zile friend group unapata hapa kama saizi venye mnapeana ideas.
hakutakuwa na chance.
Like mutagrow nyinyi muende tu hivyo.
Na mnaokoleana. Na mnaokoleana.
As in unapatanga, ndo maana unapatanga kuna watu wanaendanga wanasahau watu wao.
By the way, kuna watu
Juu watu wenu hawakukusaidia. Saizi hii mbogi ndo inanisaidia.
umekuja ukapata relatives wengine campus wanakusaidia hadi kuliko relatives wa home.
Yeah. And that why tunasemanga by kutoka nini, kutoka high school kampo, hiyo kitu inakufunguanga akili, unajua relative si master akuwe brother yako, sister yako ama your uncle.
Si thank you. Nimekuja huku napata brothers na sisters.
Imagine unanisaidia more than venye mtu wa home ananisaidia, then what?
Thank you. Nakupigia simu Alfi, aki niko pabaya, unaniambia aki niko na so labda nikutumie chwani nibaki na chwani. Ni sawa.
Then maisha tunasonga.
Na tunasonga na maisha.
Exactly. Lakini sasa ati oh nimekupigia ati unaanza kuni bro advice staki.
Sasa huyo mwingine mi sitaki.
Na tuliacha
Na hata mimi nimejam.
Na mi nadi nimesikia kukaa bwana. Ati
Nimesweat hata.
auntie sijalipa rent, unaweza nisaidia na hizo 5K. Unaishi bed sitter, si uhamie single room yenye uta afford. Like yo ni nini?
As in we kazi yako unataka tu nirudi chini.
chini tu.
Unataka tu kunirudisha chini chini chini.
Kurudi.
That why tulisema tu we work hard for the sake of your mother.
Ati si mnitumia pesa ya laptop, mnaweza kusema si utafute second hand guy.
Only that man.
Bro.
Hiyo hataki.
Bro.
Unajua hiyo second hand itakukula pesa more than
Hata kuliko
Hiyo mpya.
ungetumia kuchukua mpya.
ningetumia
Hiyo kitu ya kwanza, hiyo kitu inataka kuenda sijui kaipeleke kwa fundi kafanyiwe nini, whatever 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 those kind of things. Ukae one month tena ishaharibika.
tena urudishe tena.
At the end of the day, the people who love you are the people who gave birth to you. So wazazi, like me, point yangu ni at the end of the hata tukisema oh relatives nini, wazazi wao, as in wao tu ndo wanaweza tu kushikilia. Hao wengine yes, unaweza waomba usaidizi but don't give, usipeane hope yako hapo ati oh, huu niko sure atanisaidia.
Hiyo kitu ni real.
Hata kusaidia, na hata akikusaidia atakusaidia na condition.
Of course.
Na bado atahitaji malipo mwisho mwisho.
Exactly.
And then
Lakini mzazi atakuwa ile
Ataishi kusema ati alikusaidia.
ni ule mtu akuange na limit kitu ya kwanza.
ya bora yake uko happy, yeye ako sawa.
Unajua ule mtu anakutakia mambo mazuri tu ni mzazi wako pekee. So ni hata at least akiona hata mtoto wake akiprosper, at least ako fiti, anafurahia.
Anafurahia, lakini huyo neighbor next door afurahii bwana, ulifika campus aje na wake hakufika.
Ina mtu mwingine hapo kando ni hao. So wanakijiji huko wanaenda kufanya kazi pia waone venye huyu mtoto anaweza kuwa amechizi huyu nini, asemekana alienda kufuta bangi huko nini.
Akiwalai. Lakini
Sasa mi nikimaliza, mi nitataka kuambia wazazi wangu nawapenda na mnitumie do.
hadi mi mam nakupenda like kabisa kabisa, na tutaomoka siku moja, lakini for now,
Lakini saa hizi nyinyi ndo mko na pesa, mi sina.
nyinyi ndo mko nazo, mimi mtutumie.
Ipo siku for the time being before hiyo siku yetu ifike. Wagwan wadau, na tukimalizia pia nataka kuacha na hii moja, shughuli imekuwa fiti. Ile mtu anakutakianga mema kwa hii dunia tu ni wazazi wako pekee. Au wengine wana kijiji au tunaita relatives wanangojea your downfall. Then hao ndio watakuwa wakisema hey, na nilikuwa najua tu. Nilikuwa najua tu. Otherwise at any time you feel like you want to give up, just remember that your mother is there for you. And kama hutaki kufanya for your sake, just do it for the sake of your mother. Do it for the sake of your mother. At least ufurahishe huyo mama. Ameteseka na amekapitia sana for your sake. Yes.
Mi ningetaka tu kuacha na hii moja. Nyinyi wazazi mko huko home, you don't know what you are going through huko. Nadhani ni kama na joke lakini ni serious. Walai ni serious. Juu mi nimekuja huku unanipigia simu unaniuliza uko aje, nakwambia niko poa lakini naficha. Juu sitaki hadi wewe uumie.
Alafu imefika place wazazi wanaanza kuambia mashida zao, like unabidi tu unaficha feelings zako juu hutaki wakuwe na burdens mingi. Mimi nitumie pesa.
Ah, sasa mi nikimaliza, a word to those wenye tunaombanga usaidizi, whether it's our guardians, friends, relatives. Ukinisaidia si lazima uende kuambiana msee. As in, kama ulikuwa unataka kunisaidia, just help me na utulie. Si unisaidie then every time we meeting you are telling me, "Bro, unakumbuka nilikuokolea? Eh, uliniokolea bro na nilishukuru." What do you mean kila saa tukipatana hiyo tu ndo story unajua kunipea? What do you mean ati kila saa tuko na tumepatana tu hivyo tuko mbogi, story tu ni ulinisaidia, man. Kama ulikuwa unataka kunisaidia, just help me and nyamaza. Ndo hiyo.
Na hakuna mtu anakuja kukusaidia. It's a responsibility. Kazi si kushinda ukiombaomba.
Take action.
Take action. Wagwan.
Tukiamini ipo siku.
Bana, itajipa.
Iko siku. Itafika tu. Till next time.
Hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love.